Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, tutaelekea nchini Tanzania kumulika siku ya uhuru wa vyombo vya habari na hatua za Umoja wa Mataifa kufanikisha hilo, hasa wakati huu wa janga la ugonjwa wa corona au COVID-19, na hiyo ni katika mada kwa kina. Na leo basi katika mashinani, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anazungumzia faida za uhuru wa vyombo vya habari. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 3 mwezi Mei mwaka 2021, siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo Jumatatu, ambapo leo katika mada kwa kina tutaelekea nchini Tanzania kumulika siku ya uhuru wa vyombo vya habari na hatua za Umoja wa Mataifa kufanikisha swala hilo. Lakini kwanza basi ni habari kwa ufupi zikisomwa na Arnold Kayanda kutoka hapa Umoja wa Mataifa.
Habari kwa ufupi. Shirika la Afya la Umoja Mataifa WHO hii leo kupitia taarifa iliyotolewa mjini Brazzaville, Congo na Kinshasa, DRC limetangaza kumalizika kwa mlipuko wa 12 wa Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo miezi mitatu tu baada ya mgonjwa wa kwanza kuripotiwa Kivu Kaskazini. Mlipuko wa Ebola ulioibuka tena mnamo Februari ulikuja miezi 9 baada ya mlipuko mwingine katika jimbo hilo hilo kutangazwa kuwa umekwisha. WHO imepongeza mamlaka ya afya ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wafanyakazi wa afya kwa hatua zao za haraka ambazo zinatokana na uzoefu wa hapo awali wa nchi hiyo katika kukabiliana na mlipuko wa Ebola. Mlipuko huu ni wa nne kwa nchi hiyo katika kipindi cha chini ya miaka mitatu. Katika kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani hii leo, mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia James Swan amesisitiza umuhimu wa maadhimisho haya ya kila mwaka, kwani yanatoa fursa ya kuendeleza kanuni za uhuru wa vyombo vya habari na kutoa heshima kwa waandishi wa habari ambao wamepoteza maisha yao wakiwa kazini. Bwana Swan, ambaye pia ni mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia, ametanabaisha jukumu la mpango huo katika kuchangia kuhakikisha vyombo vya habari mahiri nchini humo kupitia mafunzo kadhaa. Amesema mwaka huu ujumbe wa Umoja wa Mataifa UNSOM umepanga kufanya mafunzo ya kuwajengea uwezo wa karibu waandishi wa habari 160 na hadi sasa takriban wanahabari 45 wamepewa mafunzo. Na mwakilishi wa ngazi ya juu wa muungano wa ustaarabu wa Umoja wa Mataifa UNAOC Bwana Miguel Angel Moratinos amelaani vikali mauaji ya kinyama ya mwakilishi wa jumuiya ya Kiislamu yaliyofanyika katika mji wa Beni mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wakati wa swala ya jioni katika msikiti mkuu. Sheikh Ali Amini Uthman ameuawa Jumamosi wakati watu wenye silaha wasiojulikana walipovamia msikiti huo na kumpiga risasi. Sheikh Uthman mara kwa mara amekuwa akikemea na kulaani msimamo mkali na vurugu zinazoendelea DRC. Mwakilishi huyo wa UNAOC ametoa wito wa kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani na anatumai kuwa roho ya huruma, amani na kuheshimiana itatawala. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Arnold Kayanda kutoka hapa Marekani kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani, tutasikia ujumbe mahususi kwa ajili ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani hii leo. Tafadhali usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni washirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari ambazo tumekuletea siku ya leo, na kama nilivyokujulisha leo Jumatatu ni wasaa wa mada kwa kina, na kama nilivyokujulisha tunakwenda nchini Tanzania kuangazia warsha maalum au marsha mahususi iliyofanyika kuelekea siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani hii leo. Na mwenyeji wetu basi si mwingine ni Ahimidiwe Olotu wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwako Ahimidiwe.
Jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, makabidhiano ya vifaa vya kujikinga na ugonjwa wa corona au COVID-19 kwa waandishi wa habari. Shughuli hii inafanyika wakati tafiti zinaonyesha kuwa janga la COVID-19 linatishia kutoesha vyombo vya habari kutokana na changamoto ambazo wafanyakazi katika sekta hiyo wanakumbana nazo wakati wa utendaji wao wa kazi. Miongoni mwa changamoto ni ukosefu wa vifaa vya kujikinga na kufutwa au kupunguzwa kazini. Ni kwa kutambua hilo, ili kusongesha uhuru wa vyombo vya habari na wananchi wapate haki yao ya msingi ya kupata habari nchini Tanzania, shirika la Umoja Mataifa la Elimu, Sayansi, Utamaduni UNESCO limetumia maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari kukabidhi vifaa hivyo ikiwemo barakoa na vitakasa mikono vyenye thamani ya dola za Kimarekani 90,000. Vifaa hivyo vinatarajiwa kusambazwa kwa waandishi wa habari nchini Tanzania na vimekabidhiwa kwa serikali na mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania Zlatan Milisic, akisema ni muhimu kwa kuwa umma unategemea wanahabari ili kupata taarifa, tena taarifa sahihi.
When the world is fighting a pandemic, and access to timely and accurate information can quite literally mean the difference between life and death.
Wakati dunia inapambana na janga, kupata taarifa sahihi na kwa wakati sahihi kunaweza kumaanisha tofauti ya kifo na uhai. Wanahabari kama wachujaji wa taarifa zetu wanapaswa kuwa na uhuru na mazingira salama ambamo wanaweza kufanya kazi yao.
The media, as the gatekeeper of much of our information in which they can do their work.
Pamoja na kupokea vifaa hivyo, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Hassan Abbas amesema serikali ya Tanzania iko tayari kushirikiana na wadau wa maendeleo katika sekta ya habari ili kubadili sera na kanuni zinazowakwamisha kutekeleza kazi zao kwa weledi. Akajikita zaidi katika changamoto za kiuchumi.
Hatuwezi kujadili uhuru wa habari, hatuwezi kujadili maendeleo ya tasnia ya habari kama wanahabari mshahara unapata mdogo moja, lakini huo mshahara mdogo unaupata baada ya miezi 6. Lakini kubwa nisisitize, ya nchi yetu au sheria yoyote ya vyombo vya habari, sisi wizara tuko tayari kufanya kazi na ninyi kufanya mabadiliko hayo yanayoletwe yenye yakiwa na hoja inayoweza kusaidia vyombo vya habari, tutaipokea na tutaifanyia kazi.
Flora Nducha and Assumpta. Yeah, Jane Shirima.
Makabidhiano ya vifaa yalienda sambamba na utoaji tuzo kwa wanahabari wanawake 25 kwa kutambua mchango wao katika sekta ya habari, ambapo miongoni mwa waliotunukiwa tuzo hizo ni pamoja na wafanyakazi wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa Flora Nducha na Assumpta Massoi.
Yes, Jane Shirima will the award on behalf of Flora Nducha, who is the chief of news of UN News Kiswahili at United Nations.
Flora Nducha anaelezeaje kupewa tuzo hii ili hali yupo nje ya nchi ya Tanzania?
She has decades of years of professional experiences in media sector.
Kwa niaba ya mwenzangu Assumpta Massoi, lakini vile vile kwa niaba ya idara ya mawasiliano ya kimataifa hapa Umoja wa Mataifa ambayo tunaifanyia kazi, na kwa niaba ya Umoja wa Mataifa tunashukuru sana kwa kutupa heshima hii, kutambua na kuthamini mchango wetu katika kusongesha mbele haki za wanawake na wasichana. Kwa kweli haki za wanawake na wasichana kama unavyosema Umoja wa Mataifa ni haki za binadamu, na ni wajibu wetu kuhakikisha kila mmoja popote alipo analitambua hili na analifahamu hilo. Kwa hiyo tunashukuru sana na tutaendeleza vita hivi kwa sababu tunaamini kwamba msichana anavyopewa nyenzo zinazostahili, anapoungwa mkono, anapowezeshwa na anapopewa viatu vinavyofaa atafika mbali. Kwa hiyo tunaahidi kwamba ni aluta continua, mapambano bado yanaendelea, na tunashukuru. Na tuzo hii ni kwa wanawake wote walioko nje ambao wanapambana usiku na mchana kuhakikisha haki za wanawake na wasichana zinasongeshwa ifikapo mwaka 2030.
Tuzo hizo zikafuatiwa na mdahalo wa kutengeneza vipaumbele vya sekta ya habari vitakavyoingizwa katika mipango ya kitaifa na kimataifa, haswa utekelezwaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Edda Sanga, mwanahabari nguli mstaafu nchini Tanzania, akasisitiza umuhimu wa lugha.
Nitakazia zaidi kwenye lugha, kwa sababu lugha kwa mtangazaji na mwandishi wa habari ni kama jembe kwa mkulima, kwamba kama jembe lako ni butu, manake pia na lugha pia ni butu, huwezi ukafanya hii kazi. Na ndio kisa mwezeshaji mmoja alikuwa anazungumza hapa kwamba namna ya kupackage information na namna ya kupresent, namna unavyowasilisha ni vitu ambavyo kwa kweli ni lazima vifanyiwe kazi sana. Na nikitoa tu mfano jinsi sisi tulivyokuwa tunafanya. Hakuna kipindi ambacho kilikuwa kinakwenda hewani bila kuandika script. Ile script sasa ndio inaunganisha mambo na Mambo yananoga. Sasa ni namna hiyo kwamba ni lazima ujue namna ya kuchezea lugha na ni lazima uweze kuimaster, ndipo uweze kweli kusema wewe ni mtangazaji au wewe ni mwandishi wa habari. Lakini ninavyoona ukisoma lugha zetu, lugha za mitaani ziko mle, wakati mwingine tunachanganya na za kienyeji ziko mle. Kwenye presentation ndo usiseme, yaani kuna H na A hazijulikani. Tunajaribu kujiuliza, nyewe wenzetu, walimu wenu walitoka wapi? Mbona sio wale wa Tanzania waliotufundisha sisi? Kwa hiyo ni mpaka hapo kweli tutakapoweza kuimaster hii lugha, na ni bahati mbaya sana kwamba kipindi hiki tunazungumza wakati Afrika nzima tunataka tusambaze lugha hii iongelewe. Sisi ndio tungekuwa wenyewe katika kuimaster. Sasa ninawaomba jamani, watangazaji na waandishi wa leo, lugha ndiyo iwe jembe lenu, muende mkatulimie mahali ambapo kweli tunaweza kupata mazao mema shambani. Asante.
Akihitimisha siku mbili za mdahalo wa siku ya uhuru wa vyombo vya habari wenye kauli mbiu ya habari kwa manufaa ya umma, Tirso dos Santos, mwakilishi wa UNESCO Tanzania, amesema UNESCO itaendelea kufanya kazi kwa karibu na serikali kwa kuendeleza vyombo vya habari, ikiwemo kuhamasisha usawa wa kijinsia katika uendeshwaji wa vyombo vya habari na kuwapa wanawake nafasi mbalimbali.
For the World Press Freedom Day, we launched the inaugural Women of Achievement in Media Awards, recognizing women in media who have left a mark in the sector and in our lives.
Kwa siku ya uhuru wa vyombo vya habari, tumezindua tuzo ya wanawake wenye mafanikio katika tasnia ya habari ili kutambua wanawake kwenye tasnia hii ambao wameacha alama katika tasnia na maisha yetu. Huu ni mwanzo wa kile ambacho naamini kitakuwa maadhimisho ya kila mwaka ya wanawake waliotupatia kumbukumbu nzuri na dira za msingi na taarifa ambazo zimegusa maisha yetu.
This is the beginning of what I hope will be an annual celebration of the women who have given us great our lives.
Shukran sana Imidiwe Olotu kwa makala hiyo mahususi kutoka Tanzania. Umewadia wasaa wa mashinani. Tuungane na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na ujumbe wake mahususi kwa ajili ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani hii leo.
I urge all governments to do everything in their power to support free, independent and diverse media.
Natoa wito kwa serikali zote kufanya kila wawezalo kuunga mkono vyombo vya habari vilivyo huru na vya tofauti.
Free and independent journalism is our greatest ally in combating misinformation and disinformation.
Uandishi wa habari huru ndio nguzo yetu kubwa katika vita dhidi ya habari potofu.
Is our greatest ally in combating misinformation and disinformation.
Mpango wa Umoja wa Mataifa kuhusu usalama wa waandishi wa habari unalenga kuweka mazingira salama kwa waandishi wa habari kote ulimwenguni kwa sababu taarifa ni faida kwa umma.
The United Nations Plan of Action on the Safety of Journalists aims to create a safe environment for media workers across the globe because information is a public good.
Ama hakika uandishi huru wa habari na unaowajibika ndio nguzo ya maendeleo. Shukrani Bwana Guterres kwa ujumbe huo murua. Nami kufikia hapo napaswa kuweka nukta siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali na kujaza dodoso la maoni kuhusu vipindi vyetu, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News channel yetu ya YouTube Habari za UN, kwenye Twitter rambaza Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.